Tokea mvua ile saa 11 tukapata matatizo ya maafa haya kama darasa matatu ambayo tayari kabisa yameshaondoa na upepo, lakini kuna madarasa mawili ambayo tayari kameshakarabatiwa na nguvu za wananchi pamoja na viongozi. Ndio matatizo ambayo yametokea kwa sasa hivi. Kwa hiyo tunaomba sana viongozi wetu kwa wilaya pamoja na serikali yetu ambao ni sikivu na viongozi ambao ni wadau pale watusaidie, kwa sababu tuna changamoto nyingi sana inayokuja. Kwa darasa la 7 kuna mtihani pamoja na darasa la 4.
Hapa tumesikia mvua imenyesha kubwa sana, yani imeharibu maduka mengi kama duka kama saba hivi, alafu na shule yenyewe imeangushwa na upepo, bati zote zimeshaharibika. Kwa hiyo tunaomba kama uwezekano, kama serikali inatujali shule tusaidie msaada pale, maana tumekosa kabisa.
Katika shule yetu hii ya Mwamoto, ili kwamba tuone mkurugenzi atatusaidiaje ili tusiendelee kuharibu mabati ambayo yalikuwa ni mapya. Kwa mimi tu niwaahidi kwamba nalichukua kama kiongozi wa chama nikaieleze serikali yangu kwamba wasaidiaje ili watoto hao wasiathirike na masomo, ukizingatia kwamba tunao watoto wa darasa la 4 wanahitajika kufanya mtihani si muda mrefu pamoja na darasa la 7. Kwa hiyo nikuthibitishie tu mwenyekiti wa kijiji pamoja na mwalimu kwamba hili nalibeba, lakini nitoe pole sana, pole sana kwa shule hii.